Inatoka kwa Mungu. Tuna somo zuri sana siku ya leo, na somo letu linasema ushindi dhidi ya roho ya mateso katika maisha. Ushindi dhidi ya roho ya mateso katika maisha. Victory over the spirit of affliction. Hallelujah. Tunachukua somo letu katika kitabu cha Marko sura ya 5 na mstari wa 25 na 26. Katika kitabu cha Marko Biblia inasema, na mwanamke mmoja mwenye kutokwa damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyokuwa navyo, kusimfae kitu hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongelea habari ya ushindi dhidi ya roho ya mateso, na siku ya leo nataka ufahamu jambo hili kwamba asilimia kubwa ya mateso ya wanadamu hayatoki kwa Mungu, wala sio mapenzi ya Mungu katika maisha yao. Haleluya! Yawezekana majira haya kuna mateso fulani au unapitia mateso fulani na hali yako inazidi kuwa mbaya. Haleluya! Habari njema ni kwamba ukiamini neno la Mungu siku ya leo utakuwa mzima. Ukiamini neno la Mungu siku ya leo, chemichemi ya mateso itakoma. Amen. Ukiamini neno la Mungu siku ya leo, huo msiba wa mateso haitakuwa sehemu ya maisha yako tena. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ufahamu siku ya leo kwamba Mungu ni Mungu wa rehema. Mungu wetu ni Mungu wa huruma. Biblia inasema katika kitabu cha Maombolezo sura ya 3 na ule mstari wa 33, Biblia inasema kwamba moyo wa Mungu au moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Haleluya! Ndio maana nimesema kwamba mateso hayatoki kwa Mungu. Asilimia kubwa ya mateso ya wanadamu yanatoka kwa shetani na wala sio kwa Mungu. Mungu, Biblia inasema kwamba moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu, haleluya, wala kuwahuzunisha. Kwa hiyo roho ya mateso ni roho ambayo inatoka kwa Mungu shetani. Amen. Kama mateso yanatoka kwa Mungu, Mungu asingesema katika Zaburi 34, katika Zaburi 34 mstari wa 19, Biblia inasema kwamba ingawa mateso ya mwenye haki ni mengi, ingawa mateso ya mwenye haki ni mengi sana, lakini humponya nayo yote. Amen. Kama kweli mateso yalikuwa yanatoka kwa Mungu, Mungu asingesema hivyo kwamba ingawa mateso mwenye haki ni mengi, lakini humponya nayo yote. Amen. Kama mateso yanatoka kwa Mungu, Mungu asingesema katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 na ule mstari wa 7 hadi wa 10, anasema kwamba nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, anasema na nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mateso hayatoki kwa Mungu. Mateso ni njia ambayo shetani anatumia kuwadhoofisha wana wa Mungu, kuangamiza wana wa Mungu na kuwaweka wana wa Mungu katika vifungo mbalimbali. Amen. Na sikieni watu wa Mungu asubuhi ya leo, mateso yanakujaje katika maisha ya wana wa Mungu?
Mateso yanaweza kuja katika maisha yako kwa njia zifuatazo. Amen. Njia ya kwanza, mateso yanaweza yakaja katika maisha ya watu wa Mungu kupitia maisha kuwa magumu bila kipato. Na maanisha kwamba njia zote unazotumia kutafuta kipato zinafungwa. Kwa hiyo njia zako za mapato zinapokuwa zimefungwa, mateso yanaweza kaja kupitia njia hiyo. Amen. Mateso yanawezaje kuja katika maisha ya mwanadamu? Namba mbili, mateso yanaweza kuja katika maisha yako kupitia magonjwa na maradhi ya mara kwa mara na yasiyopona. Hapa ni kwamba shetani anakupiga na roho ya udhaifu kiasi kwamba mara zote unakuwa unaumwa, mara zote unakuwa kwenye mateso ya magonjwa, mara zote unakuwa ni mtu ambaye una afya ya migogoro, na mateso yanaweza yakaja katika maisha yako kwa njia hiyo. Amen. Namba tatu, mateso yanaweza yakaja katika maisha yako kupitia kushindwa katika kila jambo unalolifanya. Na maanisha kwamba juhudi zako hazizai matunda ya aina yoyote. Kila unapambana kufanya kazi, lakini hakuna unachozaa au unachozalisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba nne, mateso yanaweza yakaja katika maisha yako kupitia kufungwa kwa milango ya misaada katika maisha yako. Amen. Kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 8 na wa 9, Biblia inasema kwamba nikilia na kuomba msaada uyapinga maombi yangu. Anasema ameziziba njia zangu kwa mawe yaliyochongwa. Kwa hiyo kuna wakati shetani anapinga maombi yako na kuomba msaada. Kuna wakati anaziba njia zako. Haleluya. Kwa hiyo hakuna kinachoingia katika maisha yako. Hiyo inaweza kuwa ni njia mojawapo ambayo mateso yanaweza yakaingia katika maisha yako. Haleluya. Namba 5, mateso yanaweza yakaja katika maisha yako kupitia laana. Laana inayofanya mambo mabaya yatokee katika maisha yako mara kwa mara. Haleluya. Namba 6, mateso yanaweza yakaingia au yakaja namna gani katika maisha yako? Yanaweza yakaja kupitia kutaabika kwa kazi bila kuona matunda ya kazi yako. Yaani unafanya kazi lakini huoni faida. Kila unachofanya haizai matunda. Kila unachofanya hauoni returns. Kitendo kama hicho kinaweza kusababisha mateso katika maisha yako. Haleluya. Namba 7, mateso yanaweza yakaja katika maisha yako kupitia baadhi ya mateso anayoandaa shetani kwa ajili yako. Yaani namaanisha kwamba kuna wakati shetani akakupitisha katika bahari ya mateso kiasi kwamba kila siku wewe ni mtu wa kuogelea kwenye mateso, kwenye bahari ya mateso. Haleluya. Na hii tunapata katika kitabu cha Zakaria sura ya 10. Zakaria sura ya 10 mstari wa 11. Biblia inasema kwamba naye atapita kati ya bahari ya mateso na kuyapiga mawimbi yake au mawimbi ya bahari, na vilindi vyote vya mto Naili vitakauka, na kiburi cha Ashuru kitashushwa, na fimbo ya enzi ya Misri itatoweka. Haleluya. Kwa hiyo kuna kitu kinachoitwa bahari ya mateso ambayo shetani mara zote anaweza akasababisha ukawa unaogelea kwenye bahari ya mateso kila siku. Amen. Lakini mwezi huu Mungu atakutoa katika bahari ya mateso. Haleluya.
Mwezi huu Mungu atakutoa katika bahari ya mateso ya kiuchumi. Mwezi huu Mungu atakutoa katika bahari ya mateso ya magonjwa. Mwezi huu Mungu atakutoa katika bahari ya mateso ya kifedha. Mwezi huu Mungu atakutoa katika bahari ya mateso ya ndoa. Mwezi huu Mungu atakutoa katika bahari ya mateso ya upweke. Mwezi huu Mungu atakutoa katika bahari ya mateso ya kushindwa. Haleluya! Mwezi huu Yesu atapiga mawimbi ya bahari ya mateso katika maisha yako, na utakuwa huru na mateso katika jina la Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema kwamba hawezi kusahau teso lako, hawezi kusahau teso lako, hawezi kudharau teso la mteswa, hawezi kuficha uso wake kwa anayeteswa. Haleluya! Katika Zaburi 22 na mstari wa 24, Biblia inasema, Zaburi 22 na ule mstari wa 24, anasema hivi: maana hakulidharau teso la mteswa, wala hakuchukizwa nalo, wala hakumficha uso wake, bali alipomlilia alimsikia. Haleluya! Kwa nataka ufahamu kwamba majira haya ni majira ya Mungu kusikia kilio chako cha mateso. Haleluya! Ni majira ya Mungu kusikia kilio cha mateso yako. Ni majira ya Mungu kukomesha mateso katika maisha yako. Haleluya! Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka sura ya kwanza na ule mstari wa 12 kwamba kwa kadri Farao alivyowatesa wana wa Israeli ndivyo walivyozidi kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! Kwa kadri Farao alivyowatesa wana wa Israeli ndivyo walivyozidi kuongezeka. Kwa hiyo nataka uamini kwamba mwezi huu, kwa kadri adui atakavyoleta mateso katika maisha yako, Mungu ataleta maongezeko ya fedha kwako. Kwa kadri adui atakavyoleta mateso katika maisha yako, Mungu ataleta maongezeko ya uponyaji. Mungu ataleta maongezeko ya amani. Mungu ataleta maongezeko ya mafanikio. Mungu ataleta maongezeko ya uzao. Mungu ataleta maongezeko ya kibali. Mungu ataleta maongezeko ya maendeleo katika maisha yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu ataleta maongezeko ya baraka katika maisha yako. Ataleta maongezeko ya miujiza katika maisha yako, na hii itatokea katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nataka ujue kwamba Mungu ameahidi kutoa malipo ya mateso kwa yeyote anayekutesa. Haleluya. Kwa hiyo jiandae kuona malipo ya mateso kwa mtu yeyote mbaya, awe mchawi anayekutesa. Mungu ameahidi kulipa mateso kwa wale wanaoteswa. Biblia inasema katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7, Biblia inasema kwamba kwa kuwa ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wale watesao ninyi na kuwalipa ninyi mteswao raha pamoja nasi. Amen. Kwa hiyo mwana wa Mungu, sikia, mwezi huu kila mtu mbaya, kila mchawi anayetesa maisha yako atalipa mateso maradufu katika jina la Yesu. Mwezi huu kila anayetesa ndoa yako, mwezi huu kila anayetesa familia yako, mwezi huu kila anayetesa biashara yako, mwezi huu kila anayetesa watoto wako, awe Ametesa hatima yako atalipwa mateso na Mungu, atalia na kusaga meno, wataomboleza usiku na mchana katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Na mwezi huu raha ndiyo fungu lako. Amen. Mwezi huu kicheko ndiyo fungu lako. Mwezi huu amani ndiyo fungu lako katika jina la Yesu Kristo. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu Yesu Kristo alikuja kuwafungua waliofungwa na kuwaacha huru walioteswa. Kwa ni mwezi wako wa kufunguliwa kutokana na mateso yote unayopitia. Ni mwezi wako wa kuacha huru kutokana na mateso yote unayopitia. Kuanzia leo unafunguliwa na roho ya mateso katika jina la Yesu Kristo. Mateso yanakoma katika maisha yako. Haleluya! Kuanzia leo mateso yanakoma katika maisha yako. Kuanzia leo mateso yanakoma katika familia yako. Kuanzia leo mateso yanakoma katika uchumi wako. Kuanzia leo mateso yanakoma katika biashara yako. Kuanzia leo mateso yanakoma katika huduma yako. Kuanzia leo mateso yanakoma kwa watoto wako. Kuanzia leo mateso yanakoma katika mwili wako. Haleluya! Na itakuwa hivyo kwako katika jina la Yesu. Haleluya! Mateso ya magonjwa yanakoma leo katika maisha yako. Mateso ya umaskini yanakoma leo katika maisha yako. Mateso ya utasa yanakoma leo katika maisha yako. Mateso ya maisha kuwa magumu yanakoma leo katika maisha yako. Mateso ya kuchanganyikiwa, hayo mateso yanakoma leo katika maisha yako. Haleluya! Kuanzia sasa hivi unapokea raha. Haleluya! Unapokea raha, unapokea furaha, unapokea amani katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla hatujamaliza ujumbe huu, nataka nikuonyeshe madhara ya mateso katika maisha. Madhara ya mateso katika maisha. Haleluya. Madhara ya mateso, madhara ya roho ya mateso katika maisha. Amen. Haleluya. Hebu sikia haya kabla tujaomba. Madhara ya roho ya mateso katika maisha. Haleluya. Madhara ya kwanza, roho ya mateso inaleta kukata tamaa na kupoteza matumaini. Mtu yeyote ambaye anashambuliwa na roho ya mateso mara zote ni mtu ambaye amekata tamaa na anapoteza matumaini katika maisha yake. Haleluya. Namba mbili, madhara ya roho ya mateso. Roho ya mateso inaleta kuchanganyikiwa na inaleta kukosa mwelekeo. Mtu yeyote ambaye anapigwa na roho ya mateso katika maisha yake, mara zote utaona amechanganyikiwa, mara zote utaona amekosa uelekeo katika maisha. Amen. Haleluya. Namba tatu, madhara ya roho ya mateso katika maisha ni kwamba roho ya mateso inaleta roho ya unyonge, inaleta roho ya kujiona duni na asiyefaa. Amen. Mtu yeyote ambaye yani ameshambuliwa na roho ya mateso, mara zote anajiona duni, mara zote anajiona mnyonge, mara zote anajiona asiyefaa katika maisha yake. Hayo ni madhara ya roho ya mateso katika maisha. Haleluya. Namba nne, roho ya mateso inaleta uchovu usio wa kawaida wakati wote. Haleluya. Yaani mtu ambaye ameshambuliwa na roho ya mateso mara zote anapitia uchovu, anakuwa ni mchovu, anakuwa na msongo wa mawazo muda wote. Ni mtu ambaye utamkuta kila wakati, kila saa amechoka, Ana msongo wa mawazo, hana amani, kila kitu katika maisha yake anaona kama ameshindwa. Amen. Madhara ya roho ya mateso. Namba 5, roho ya mateso inaleta ufinyu wa mawazo na ufinyu wa fikra. Yaani mtu aliyeshambuliwa na roho ya mateso mara zote hawezi kuwaza mambo makubwa. Mara zote fikra zake ni finyu, mara zote fikra zake ni ndogo, mara zote anakuwa na ufinyu wa mawazo, mara zote ni mtu ambaye hawazi makuu, haoni kitu chochote chema katika maisha yake kwa sababu ya kushambuliwa na roho ya mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo unawekwa huru katika jina la Yesu. Haleluya. Namba 6, madhara ya roho ya mateso. Roho ya mateso inaleta hali ya upweke, inaleta hali ya kukosa raha na amani moyoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye ameshambuliwa na roho ya mateso mara zote hakuna kitu anachofurahia wala kitu anachoona ni chema. Anakuwa na upweke, anakuwa ni mtu ambaye anaona kama ameachwa, anaona kama ni mtu ambaye hajaliwi, anaona kama ni mtu ambaye amekataliwa kwa sababu ya roho ya mateso inayoshambulia maisha yake. Amen. Namba 7, roho ya mateso katika mwili inaleta maumivu. Haleluya. Inaleta uvimbe na inaleta kuvuja damu. Haleluya. Madhara ya roho ya mateso katika maisha, katika hisia, roho ya mateso inaleta hofu, roho ya mateso inaleta hatia, roho ya mateso inaleta aibu, roho ya mateso inaleta hasira, roho ya mateso inaleta wasiwasi, roho ya mateso inaleta kisasi, roho ya mateso inaleta uchungu na kutokusamehe. Haya ni madhara ya roho ya mateso katika maisha ya mtu. Amen. Lakini kama Mungu aishivyo, kuanzia leo unafunguliwa na roho ya mateso katika maisha yako. Kuanzia leo shetani hatakutesa tena. Kuanzia leo wachawi hawatakutesa tena. Kuanzia leo watu wabaya hawatakutesa tena. Roho ya mateso inayoleta kukata tamaa, roho ya mateso inayoleta kuchanganyikiwa, roho ya mateso inayoleta unyonge, roho ya mateso inayoleta uchovu, roho ya mateso inayoleta upweke, roho ya mateso inayoleta maumivu, roho ya mateso inayoleta hofu, roho ya mateso inayoleta uchungu katika maisha yako. Hiyo roho inakoma leo katika jina la Yesu. Hiyo roho inaharibiwa leo katika jina la Yesu. Leo inafunguliwa kutokana na roho ya mateso katika jina la Yesu Kristo. Hautateseka tena kwenye maisha, hautateseka tena kwenye biashara, hautateseka tena kwenye ndoa yako, hautateseka tena kwenye utumishi wako. Maisha yako inakuwa sawa, inakuwa na raha. Mungu anarejesha furaha katika maisha yako. Mungu anarejesha amani katika maisha yako. Mungu anarejesha utulivu katika maisha yako. Haleluya! Na itakuwa hivyo kwako katika jina la Yesu. Na nataka nitamke juu yako siku ya leo kwamba mateso yanakoma katika maisha yako. Haleluya! Mateso yanakoma katika uchumi wako. Mateso yanakoma katika fikra zako. Mateso yanakoma katika mwili wako. Mateso yanakoma katika biashara yako. Mateso yanakoma katika nyumba yako. Mateso kuanzia leo yanakoma katika ndoa yako. Na siku ya leo natamka juu yako Kwamba unakuwa na mwanzo mpya wa maisha bila mateso, unakuwa na mwanzo mpya wa maisha ya amani, unakuwa na mwanzo mpya wa maisha ya furaha, unakuwa na mwanzo mpya wa maisha ya utukufu, unakuwa na mwanzo mpya wa maisha yenye amani, unakuwa na mwanzo mpya wa maisha ya baraka, unakuwa na mwanzo mpya wa maisha ya mafanikio, unakuwa na mwanzo mpya wa maisha yenye kibali katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa siku ya leo, maana umesema kadiri Farao alivyowatesa wana wa Israeli ndivyo walivyoongezeka. Baba, na sisi asubuhi ya leo tunatamka kwamba mwezi huu mateso sio fungu letu, maumivu sio fungu letu, hofu sio fungu letu, kuchanganyikiwa sio fungu letu, katika jina la Yesu Kristo. Naomba kwa ajili ya watoto wako wanaosikia neno hili kwamba mateso yote walioteseka miaka yote, hayo mateso kuanzia leo yamekoma katika jina la Yesu Kristo. Wanapotoka hapa siku ya leo, wanatoka wakiwa watu wenye furaha, wanatoka wakiwa watu wenye amani, wanatoka wakiwa watu wenye baraka, wanatoka leo wakishangilia katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunasema asante kwa maana umetenda, kwa maana umejibu. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo tumeomba, na wote tuseme amen. Sema tena amen. Mungu akubariki na ufurahie maisha na ufurahie amani na ufurahie baraka na ufurahie uzao na ufurahie mafanikio na ufurahie maendeleo na ufurahie kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Na iwe hivyo kwako katika jina la Yesu. Amen. Amen. Barikiwa na Bwana na uwe na siku njema katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Amen. Mungu akubariki sana. Amen. Haleluya. Amen.